Sasa tukielekea maeneo mengine, tunaelekea bungeni ambapo yupo mwanahabari Seth Olale. Kumbuka kwamba ni swala zima la wale wabunge wapya na vilevile kabisa wale ambao wamekuwepo wanaashiriwa tu na kuonyeshwa jinsi mambo yanavyoendelea katika bunge, na ni siku ya pili ambapo shughuli hii inaendelea. Na tukiungana naye sasa Seth Olale, je, kuna yepi ambayo yanaendelea katika maeneo hayo, na je, wanasemaje wale wabunge labda ambao tayari umezungumza nao, shughuli hiyo ya kuashiriwa tu na kuonyeshwa jinsi mambo yanaendelea iko vipi?
Naam, asante sana Hassan Mugambi kutoka kule studioni. Mambo yako shwari hapa katika majengo ya bunge, kwa manake shughuli tu ya kujiandikisha hasa kwa wabunge, takriban wabunge 333 na watatu ambao wanatarajiwa kujiandikisha rasmi kabla tu ya shughuli ya bunge rasmi kuanza ya wiki ijayo. Shughuli hiyo inaendelea kufikia sasa, tunaambiwa kwamba idadi hiyo imezidi tu nusu na inazidi kuendelea, lakini hivi sasa tu kama ulivyoniuliza tu Hassan Mugambi, je, hasa wale ambao wanafika hapa kwa mara ya kwanza wanalenga kufanya nini? Na hivi sasa nataka tu tumkaribishe tu mwakilishi wanawake kutoka kaunti ya Nandi, Cynthia Muge. Hii ni mara yako kwa kwanza kufika bungeni. Tueleze tu lengo lako litakuwa gani na matarajio yako hasa kukizingatia kwamba kuna ile swala la two-third representation hasa katika sekta ya wanawake ama jinsia tu ya wanawake. Wewe kama tu mwakilishi wa Nandi na vilevile kiongozi wa nchi utakuwa unalenga nini?
Asante sana. Naitwa Cynthia Muge. Mimi ni mwakilishi wa kike kutoka kaunti ya Nandi na nimefurahia sana kuweza kufika hapa siku ya leo ili tuweze kufanya registration ama kitu kama induction ya kuweza kukua mwakilishi katika bunge la kitaifa. Kwa hivyo nataka kusema nimeshukuru na nashukuru watu wa Nandi County kwa kuweza kunipatia hii nafasi ili niweze kuwa mwakilishi wao. Na vile umesema, umeuliza lengo langu ni gani wakati nitakapokuwa hapa kwenye bunge. La kwanza nataka kushukuru kwanza ile katiba yetu ya 2010 ambayo ilitengeneza na kuhakikisha kwamba kulikuwa na kitengo cha mwakilishi wa kike kutoka kaunti zote 47. La kwanza Seth, nataka tuongelee ama tuweze kukubali ya kwamba kiti ya women rep ama woman county representative imeweza kufanya kazi yake. Tukiongea sasa hivi kwa wale kina mama ama magavana wa kike ambao waliweza kupatiwa kiti, kuna ule Mwangaza kutoka Meru na pia kuna Gladys Wanga kutoka pale Homa Bay. Tunataka kusema asante kwa the Constitution of Kenya 2010 ambayo ilitupatia nafasi tuweze kukua women reps kwa nchi yetu. Imeweza kuzaa matunda na matunda yao hayo tunayaona. Kisha ukiangalia
Na vile vile tumeona kwamba kuna idadi imeongezeka hasa kutoka pale maeneo ya bunge katika kuwakilisha wanawake. Tumeona kwamba idadi hiyo imeanza kupanda, labda inaashiria tu mambo yanabadilika.
Mambo yanabadilika. Ukiona vile tuko na maseneta watatu ni haijabadilika, lakini tume maintain ikiwa watatu, na pia tuko na wabunge ambao wameongezeka kutoka 23 hadi 29. That is a huge change, na tunataka kusema asante sana. Inamaanisha wale watu ambao wanapatiwa opportunity na watu wa Kenya, they are gaining and having more trust in women. So we really appreciate, and as women of this National Assembly this time around, we are going to up our game and we are going to pull our socks higher so that I can be able to be elected in the other really competitive posts, including and not limited to presidency. Why not?
Okay. Thank you and all the best in your pursuit, Cynthia Muge, the women rep, mwakilishi wa kike kutoka kaunti ya Nandi. Lakini hivi sasa niweze tu kuleta mheshimiwa mwingine. Swala la wanawake bungeni hasa uongozini ni swala muhimu sana, na kama alivyosema tu Cynthia Muge ni kwamba inafaa ile katiba. Kumbuka kwamba katiba ya mwaka 2010 iliashiria sana kuwepo kwa ile two-third representation. Unadhani kwamba tunaelekea hapo kama bunge na kama nchi?
Mwanzo niseme asante sana. Naitwa Pamela Njoki Njeru Dabwen, mwakilishi wa kike Embu County, na nishukuru wakaaji wa Embu kwa sababu ya kunipatia kura nyingi niwakilishe. Niseme hayo mambo ya two-thirds gender rule, naona mahali tunaelekea sasa ni kama tunafika ukingoni wa mambo haya, kwa sababu tukiangalia kitengo cha 2010 Act Ile ambayo ilitupatia nafasi kama wanawake kuingia katika uongozi, naona tunalengea hapo kwa sababu for 20 years kutakuwa na nafasi ya mwanamke kuingia katika bunge ama bunge la kitaifa, tuweze kuwakilisha kaunti zetu katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo naona mambo ya two-thirds gender rule, hiyo katiba imewezesha mwanamke kupata uwakilishi katika bunge ya kitaifa na katika mashinani yetu.
Ukimalizia, utakuwa unatendea ama utakuwa unawakilisha wakazi wa Embu namna gani?
Wakaaji wa Embu, kulingana na vile tumeongea na wao na tukasikizana wakati wa kampeni, nitaangalia vikundi vya kina mama, wamama, wajane, tutaangalia wale tunasema ni PWDs, na moso tunaangalia mambo ya empowerment, vile tutaweza kuwawezesha kupata ajira zao katika maeneo mbalimbali ya maendeleo katika nchi yetu ya Embu. Kwa hivyo ninawaomba ya kwamba vile wamenipatia nafasi, tutarudi mashinani, kwa sababu leo tumemaliza mambo ya induction, tukae chini tuweze kuchapa kazi.
Nikimalizia tu, asante sana kuruhusu kuenda. Nikimalizia tu labda tu kwa mwakilishi wa vijana, kwa maana Clarence Clemens ambaye anatoka kule eneo la Sabatia kule magharibi Kenya. We ni kijana na vijana wanakuona na wana imani kwako. Hebu tueleze tu ni kipi ambacho utabadilisha katika bunge la taifa, hasa kupitia bunge la taifa la 13?
Mimi kwanza nataka niwashukuru vijana na watu wote kutoka Sabatia kwa nafasi ambayo wamenipatia ya kuwa mbunge wao. Kile ambacho nataka kuwaahidi ya kwamba mimi katika bunge hili la 13 mimi nitapea kipaumbele masuala ya vijana. Unapata kwamba ukosefu wa kazi ndio changamoto kubwa sana pale mashinani, na kila baada ya miaka 5 wanasiasa wetu wamekuwa wakikuja pale wakisema mnipigie kura, nitawasaidia mupate kazi, na hilo ni jambo ambalo halijakuwa likitimia. Mimi napigia upato ya kwamba sisi tutaenda kukaa na vijana pale, tutapeana public participation kipaumbele, wananchi na vijana wapewe nafasi ya kutoa maoni yao jinsi vipi tutatengeneza kazi pale ndani ya Sabatia ili tuweze kujenga Sabatia iliyo bora ambayo vijana watakuwa wa kujitegemea wenyewe.
Naam, basi Hassan Mugambi na Rashid kule studioni, ni maoni tu kutoka kwa baadhi tu ya wabunge wateule ambao hivi sasa shughuli ya kujiandikisha inaendelea. Shughuli hiyo kumbuka, ilianza hiyo jana na inakamilika leo saa 11 jioni. Basi tutazidi tu kukujuza tu yale ambayo yanajiri hapa katika majengo ya bunge kuhusu tu uandikishaji hasa wa wabunge wateule. Na baada ya hiyo kumbuka kwamba awamu ya kwanza ya bunge inatarajiwa kuanza wiki ijayo na shughuli hiyo itafunguliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta.
Naam, shukran sana Seth Olale katika majengo ya bunge ambapo ile shughuli inaendelea tu, wanawasilisha stakabadhi zao ili wawe ni wenye kuhakikishwa kwamba ni kweli ni wao ndio walipata kura katika maeneo mbalimbali ama maeneo bunge ambayo wametoka wote hawa wabunge sawia na kuonyeshwa tu yanayoendelea katika eneo hilo na majengo hayo.